Mimi naomba msamaha kwa Wakenya kwa sababu huyu William Ruto mimi nilichangia kiasi kikubwa sana kumsukuma kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Pale kwetu nilienda nikatumia ujasiri wangu, nikaongea na watu wangu, nikawaambia Ruto ni mtu mzuri, tumpatie nafasi. Nikasanya kura karibu milioni 4, almost 3.5 million. Na hiyo kura ndio ilimfanya akakuwa rais. Mimi nilikuwa nimemwamini sana kwa sababu yeye alikuja na Biblia akasema ni Mkristo na ameokoka. Na unajua mimi Nyakundi ni bwana ya pasta. Sasa kwa sababu ya kukaa hapa na Mama Dorcas sana, nimekuwa Mkristo ambaye ni shupavu sana. Na mtu yeyote akija na Biblia niambie ameokoka, mimi humpenda sana na kumwamini. Huyu William Ruto tulimwamini sana. Na mimi, ile maneno yote alituambia atafanya kwa hii manifesto, mimi nilimwamini kwa kiwango ya kwamba mimi hakuandikania na yeye chochote. Hakuandikania na yeye chochote nikimsaidia kuwa rais. Nilimwamini tu. Lakini tumefika hapa kwa serikali, amepinduka ama amekuwa ile maneno alituahidi hakuwa na mpango yoyote ya kuyatekeleza. Sana sana maneno ya uongo. Bwana Nyakundi, maneno ya kudanganya watu ni kitu ya uchungu sana. Alikuja pale North Mugirango, pale Nyamira, akasema kutakuwa na university ya Nyamira, akijua vizuri hakuna pesa yote iko kwa budget. Anadanganya tu watu ya Nyamira mchana, na anajua mpaka wa leo hakuna kitu kimefanyika. Unasikia? So mimi I take responsibility kwa sababu nilimsaidia huyu William Ruto kuwa rais. Alafu amefika pale amegeuka Wakenya. Alikuwa ameambia Wakenya ya kwamba mambo ya bottom up economic transformation, hii serikali itakuwa ni ya bodaboda, itakuwa ni ya mama mboga. Akifika pale ataweka kila mtu pesa kwa mfuko. Sasa kufika pale, kuliko aweke watu pesa kwa mfuko, ile kidogo ilikuwa kwa mfuko ametoa, ameweka kodi. Watu wamekwama. Hii bodaboda akiingia, pikipiki moja ilikuwa 120,000, imeongezeka sasa mpaka shilingi 200,000. Hao mama mboga aliwaambia itakuwa serikali yao. Watoto yao ya university wako nyumbani, wakiwa wagonjwa hawezi pata matibabu kwa sababu isha haifanyi kazi. Kwa hivyo mimi naomba msamaha kwa Wakenya kwa sababu mimi sikuwa namjua huyu vizuri. Nilimwamini, alikuja na Biblia, akajifanya ameokoka, nikampenda, nikamwamini, na ndio tuko katika shimo hili. Na ndio mimi baada ya kukaa na yeye mwaka mmoja nilianza kuona huyu jamaa alikuwa ni muongo. Alikuwa kazi yake ni kudanganya Wakenya. Na mimi ndio nikaanza kumuondokea polepole na kumwambia hii maneno haiwezekani, hii haiwezekani, hii haiwezekani. Kwa hivyo mimi nakubaliana na wewe, kama iko mtu ako na makosa Kenya, kwa ile shida tuko nayo Kenya, kwa ile shimo tuko katika kama taifa, kwa ile matatizo ambayo Wakenya wanapitia, mtu ya kwanza kabisa kulaumiwa ni Rigathi Gachagua, kwa sababu mimi nilichangia kiasi kikubwa sana kumtafutia huyu rais kura na kushawishi watu ya nyumbani waunge mkono, na kwa kupitia kura hiyo ambayo tulimpatia 47% kutoka pale mlimani, akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Sasa amekuja kuhangaisha Wakenya, amekuja kuwaumiza, ameharibu nchi, uchumi umezoroteka, kila kitu imesimama. Nataka nichukue nafasi hii leo nikiongea na Abagusii niombe msamaha kwa watu ya Kenya, na niseme kikwetu wanasema kufanya makosa sio mbaya, shida ni kurudia.
Makosa.
Sasa hii makosa tulifanya ndio tunarekebisha. Na ndio unaona mimi silali kwa sababu mimi nilichangia kiasi kikubwa kuleta huyu jamaa, lazima nichangie kiasi kikubwa hata zaidi kumuondoa. Tuko na ajenda kubwa sana ya kurekebisha uchumi wa Kenya. Lakini ndio hii uchumi turekebishe, lazima Ruto aondoke kwanza kwa sababu ndio ameharibu. Unasikia? Tuko na ajenda kubwa sana ya kulainisha mambo ya matibabu. Lakini ndio tulainishe matibabu, lazima Ruto aondoke kwa sababu ndio ameharibu. Tuko na ajenda ya kuregesha heshima ya payslip. Wale watu wafanyikazi public sector na private sector wamefilisika kwa sababu huyu rais ameingilia payslip, amechukua pesa yote. Ndio turegeshe heshima ya payslip, lazima huyu Ruto aondoke. Hii ajenda ya Ruto kuondoka si ya viongozi, ni ya Wakenya. Wakenya ndio wanatuambia sisi vile tunafanya ni kufuatilia vile Wakenya wanataka. Hiyo mabadiliko yote inatakana ifanyike Kenya.
Ndio Kenya yetu irudi pahali ilikuwa, turekebishe nchi yetu, turudege maneno ya masomo. As we speak, watoto ya university wako nyumbani. Mwenye kulete policies ambaye imefanya watoto wasome ni William Ruto, akiwemo tutarekebisha namna gani? Kwa hivyo ajenda ni mbili, ajenda ya kurekebisha Kenya, lakini ndio turekebishe Kenya lazima Ruto kwanza aondoke. Kwa hivyo hiyo ndio agenda number 1. Hata ukienda kwa mkutano iko na first agenda, agenda 1 2 3 4 5. Hii yake is number 1 because agenda number 1 ni Ruto aende nyumbani. Asipoenda, hizi agenda zingine zote haziwezi fanya kazi, kwa sababu ataendelea kuharibu Kenya, ataendelea kupora Kenya, ufisadi utaendelea, ataendelea kuwa kwa kampeni juu ya gari kila siku na sana sana kudanganya Wakenya, kwa sababu utawala wa Rais William Ruto ni wa udanganyifu. Kila pahali akienda ni udanganyifu. Ukienda pale Kisii, alikuja hapo kwa Cancer Center, ameanzisha karibu mara tatu na ilikuwa imeletwa na Uhuru Kenyatta. Anaambia Wakisii within 6 months hii Cancer Center itakuwa imeisha. Akiondoka contractor anamfuata. Sasa hii uongozi ya udanganyifu lazima tuondoe Kenya, na njia ya kuondoa uongozi wa udanganyifu Kenya ni kumtoa Rais William Ruto. Kwa hivyo asilalamike ati ya kwamba iko ajenda ya kumtoa. Ajenda hiyo si ya viongozi, ni ya watu ya Kenya. Na kama yeye angekuwa na watu wazuri wa kumshawishi na kumwambia ukweli, hawa watu ya intelligence ambao hawamwambiangi ukweli, wangemwambia hii maneno ya Ruto must go si ya Rigathi Gachagua, si ya Kalonzo, si ya Matiang'i, si ya Wamalwa. Hiyo ni ajenda ya watu wa Kenya.
Okay.
Sisi tuko na shida sana na Wakenya, wanatuambia nyinyi mshikane kwanza, hata kabla hamjaambia sisi ile kazi mtatufanyia, mtu hakikishie huyu mtu mtaondoa, kwa sababu hiyo ndio shida ya Kenya, na asipoondoka hii Kenya hakuna pahali itaenda. Kwa hivyo asilalamike ati hiyo agenda iko, hiyo agenda itaendelea, na sio sisi tunasema, ni Wakenya wanasema, na kazi yetu ni kuhakikisha tumetimiza ile Wakenya wanasema. Tunamfukuza, anaenda one way, tunapata nafasi ya kutafuta viongozi wengine wa kurekebisha uchumi, wa kurudisha Kenya pahali ilikuwa. Tangu tulikuwa hapo mwezi ya 6 mwaka uliopita, tunaelekea mwezi ya 6 sasa, ni mwaka moja. Rais wa jamhuri amekuja, yeye ndiye mwenye kusema Kenya, amesema within 6 months. Mimi nilikuwa hapo hapo kwa huyu mjumbe anaitwa Nyamoko, rafiki yangu, nilikuwa hapo. Rais akasema nikiwa hapo, watu wetu wa Nyamira, watu ya North Mugirango, nimekuja mimi, mnajua ni mtu ya kusema na kutenda. Hii university yenu ya Nyamira hii nilimwahidi nikiwa rais mtapata within 6 months kazi itakuwa imeanza. Sasa mwaka moja imeisha. Sasa unajua hiyo ndio kitu ilikuwa inanishangaza. Unajua hata mimi tukitembea naye, uliona mimi nanyamaza tu kwa sababu nilijua hakuna budget. Hiyo kitu hakuna pahali imepitishwa, ni uongo tu. Anaenda tu kudanganya Wakisii. Juzi amekuja hapo siku ya kuamkia mwaka mpya hapo State Lodge Kisii, amelala hapo, ameamka ameenda kuzindua project huko Nyanza, Luo Nyanza. Hapa Kisii ni kulala tu na kwenda kuitia watu chakula peke yake. Sasa niliuliza yeye siku moja, hii Wakisii tutawasaidia, nasema isi wako na State Lodge. Sasa State Lodge itasaidia Wakisii namna gani? Na hii ni pahali ya rais kwenda kulala alafu aende. Amekuja hapo kufanya party usiku. Sasa party Wakisii kusema ukweli wanahitaji rais awafanyie party ati ya kurusha mwaka. Ati rais amefanyia kitu kikubwa sana, ati kuja Kisii, ati kurusha mwaka, ati hiyo ndio maendeleo ya Kisii.
Lakini to be fair, Excellency, the president amekuja Kisii previously kwa project zingine.
Hiyo ni kubeba watu vibaya. Amekuja ndio. Amekuja, lakini tangu wakuje nini imefanyika? Mimi ningetaka uniambie project moja rais amezindua pale. Yeah? Yeah? Pale Sironga iko mambo ya industrial park. Yeah? Alikuja pale. Imekwama. Hakuna kitu naendelea. Sasa nikuulize, kuja tu kudanganya watu ni kazi gani? Na mimi nataka niambie jamii ya Omogusii, mchanuke pia kama sisi watu mlima. Sisi hapa mlimani tumechoka na udanganyifu yake. Na sasa pale mimi niambie watu ya mlima wachanuke. Huyu akija sasa wamkaribishe, lakini ndio wamsikize kwa sababu ni uongo, awalipe. Na nikaambia watu kila mtu ni shilingi 1000 kumsikiza, na ndio ilifanyika. Kwa sababu sasa umekuja pale, umezungumzia watu, umedanganyana hii barabara, umedanganyana hii, alafu umeenda. Watu wametoka mashamba yao, Wamewacha kazi yao, wamekuja kukusikiza. Ni udanganyifu tupu. So ndio mimi nikaambia watu kwa sababu ni kiongozi wa taifa, kujeni tu msikize, lakini kama pale kwa shamba ulikuwa unalipwa shilingi 600, wewe ukuja ulipwe shilingi 1000, umsikize 1 hour, alafu urudi uende kwa shamba yako. So mimi naambia Wagusii, huyu rais akija, tafadhali msiende pale kupiga makofi, mpatiwe pesa msikize uongo, alafu akiondoka mrudi kwa mashamba yenu, kwa sababu hiyo mwaka 3 sasa inaenda kuisha. Ni nini imefanyika pale Kisii hata moja?
I must also speak very candidly on the internship crisis. Delayed posting, inadequate supervision, and what I call oversupply from our institutions are all part of the broken pipeline. So we must fix the pipeline. The truth is, we are seeing the effects of unregulated expansion in training institutions, some of which admit over 4 times their capacity. And the CEO of KMPDC is here. My next port of call is to have a discussion with these institutions. If the council has told you to admit 50, you must admit 50. You cannot commercialize the training of doctors. And we are going to inspect. We are the regulators. The council is here. We will have a discussion. We will regulate the facilities. We will find, number one, whether you have all the facilities to train a medical doctor. And two, what is your capacity? I'm already aware of training institutions that were given by the council 50 students and they admitted 200 because of commercial interest. You have to help me. We have to protect this profession. We have to protect who is training, what is training. This threatens the quality and the integrity of our healthcare system. We must uphold training standards and protect the profession. Our regulatory bodies, especially the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, must be empowered to enforce quality, not just quantity. The ministry is committed to working with counties to expand internship centers and improve equitable deployment. In a few days, I will convene a multi-stakeholder forum to chart a sustainable path forward. KMDU, the union, will be at the table. Let me also reassure you, our young doctors are not forgotten. Just last week, 1,035 medical officers interns and 83 dental officers interns successfully balloted for the internship placement, together with the 503 pharmacist interns who will begin their rotations in July of 2025. And I've already factored the budget for those interns in the 2024-2025 budget. Our goal is to align internship numbers with our national budget and healthcare service delivery needs. This is not just about numbers. It's about dignity. It's about equity. It's about ensuring our doctors are trained and absorbed in ways that uphold professional standards and meet the healthcare needs of Kenyans. You will help me streamline the internship system. The National Treasury, Parliament that has a role in budget making, must have numbers and figures that in the next 5 years, 10 years, how many doctors are we going to train as interns? We can't have 1 year 2,000, Another year, 3,000. That we will not do it. And we will not allow people to turn this noble, dignified profession into a place where they can make some money. And that lies with the Ministry of Health. That lies with the regulator. And I want to ask the Commission for University Education, you can squat somewhere else, but not in the Ministry of Health. No way. No way. Even if it means amending the law, we are going to amend the law. Yeah. And Dr. Kariuki, you have my support. From next week, we will visit all the training institutions. And first we will find whether you qualify to train, whether you have the right facilities. We can't have an internship program at Kenyatta or Kenyatta National Hospital where there are 50 students in a small room undergoing internship. Internship is a very vigorous individual exercise. I'm not a doctor, but I have doctors in my family. And this is a discussion I had with the president. The president has no problem. Government have no problem in paying. But we must regulate it. We must have a plan